Serikali ya Tanzania imetoa tamko kwa mara ya kwanza tangu kukamatwa kwa watu watatu ambao ni balozi wa zamani wa nchi hiyo nchini Sweden Dr. Wilbrod Slaa, mwanasheria Boniface Mwabukusi na mwanaharakati wa kisiasa Mpaluka Nyagali mwishoni mwa wiki iliyopita. Tamko la serikali limetolewa kupitia taarifa kwa umma iliyotiwa saini na waziri wa habari Nape Moses Nnauye, aliyedai kuwa makundi mbalimbali ya kutetea haki za binadamu yanapotosha kwa kuhusisha sababu za watu hao kushikiliwa na maoni yao juu ya mkataba wa usimamizi na uendelezaji wa bandari kati ya Tanzania na Dubai. Mwandishi wa BBC Roncliffe Odit amezungumza na waziri wa mipango na uwekezaji Mkumbo juu ya msimamo huo wa serikali, na kwanza amemuuliza iwapo haoni kuwakamata watu na kuwatuhumu kwa uchochezi ama uhaini ni sawa na kusema serikali haitaki kukosolewa juu ya mkataba huo wa uwekezaji.
Kumekuwepo na maoni ya watu wengi na watu wengi sana wamekosoa mkataba huu, kuanzia mtu mmoja mmoja, lakini pia taasisi mbalimbali za kitaaluma na taasisi zingine za wanasheria. Kwa hivyo hawa watu watatu ambao wamekamatwa hawajakamatwa kwa sababu ya kukosoa mkataba huu, wamekamatwa kwa sababu ya maneno ambayo wamezungumza, kwa sababu kama ni kukamatwa watu ambao wamekosoa, maanake magereza yangejaa watu. Hiyo sio sababu. Wamekamatwa kwa sababu matamshi waliyotamka, matendo ambayo wameyafanya, ambao tafsiri ya jeshi la polisi kama ambao tulisoma katika maelezo yao, wanawatuhumu kwa kufanya matendo ya kijinai. Na nchi yetu hii ya Tanzania ni nchi ambayo inafuata utawala wa sheria. Haimaanishi kwamba katika demokrasia unaweka sheria za nchi pembeni. Demokrasia ni pamoja na kuheshimu utawala wa sheria. Muhimu ni kwamba wamekamatwa na vyombo sahihi, watafikishwa mahakamani, na kule mahakamani ndiko fursa nzuri ya kujibu tuhuma zao.
Wakosoaji wa serikali ya Tanzania na makundi ya kutetea haki za kibinadamu ndani na nje ya Tanzania wanahisi kwamba hatua hii huenda ikakuwa inatoa ujumbe kwa wakosoaji wengine kwamba huenda aidha wanyamaze ama kitawakuta kile ambacho kinaendelea sasa kwa Dr. Slaa na wenzake. Huo ndio ujumbe ambao unajitokeza kwa mtizamo wako?
Nadhani ujumbe ambao tunaupata hapa ni kwamba demokrasia ipo, uhuru wa maoni utaendelea kuruhusiwa na kushamiri, na kwa kweli Watanzania wote wanafahamu katika miaka miwili hii ya utawala wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli demokrasia imeshamiri, uhuru wa maoni umeshamiri sana. Watanzania wanajadili kwa njia mbalimbali. Ujumbe unaotolewa kupitia kukamatwa kwa watu watatu ni kwamba pamoja na uhuru wa maoni unaotolewa, vitendo vya kijinai havitavumiliwa na kwamba sheria za Tanzania zitaendelea kuzingatiwa.
Mahakama Kuu ilitupilia mbali kesi iliyokuwa imewasilishwa kupinga uwekezaji huu bandarini, lakini ilikiri kwamba kuna mapungufu. Mojawapo ya mapungufu hayo ni muda finyu uliotolewa ili kukusanya maoni ya wananchi juu ya mradi huu na mkataba huu uliotiwa saini.
Ndio.
Je, hilo linakupa wewe wasiwasi?
Sitaki kuingilia judgment ya mahakama wala sitaki kuingilia uhuru wa bunge kwa sababu bunge lina taratibu zake. Ningeomba kwa nafasi hii mimi nitoe maoni ya serikali. Hii ni mihimili miwili tofauti kabisa ambayo inajitegemea, na kwa kweli hatuwezi, mimi sina uwezo wa kuhoji maoni ambayo waheshimiwa majaji waliyatoa.
Tuzungumzie mipango ya serikali juu ya mradi huu wa uwekezaji. Ni hatua gani zinazochukuliwa sasa? Je, mnaendelea na kutekeleza makubaliano haya na Dubai ama kuna maboresho ambayo yanahitaji kufanywa?
Ndio. Serikali imeshasema kwamba tulisaini mkataba kati ya Tanzania na Emirate ya Dubai. Mikataba yote inarekebishika, hata huu mkataba ndio maana ina ibara 22 ambayo inaruhusu marekebisho. Wala hakuna anayesema kwamba mkataba huu haugusiki. Mkataba unagusika, na serikali imekusanya maoni ya Watanzania mengi kabisa ambayo yametolewa kutoka mtu mmoja mmoja na taasisi mbalimbali, na wataalamu wetu wa serikali watayachambua. Yale ambao wanayaona ni ya msingi yana tija yatawasilishwa katika vyombo husika na amendment husika zitafanyika kwa kuzingatia ibara namba 22. Kwa hiyo hili jambo halina utata, lakini kwa kusema hivyo ni kwamba serikali inaendelea na utaratibu ambao imejipangia kama ambavyo bunge limeidhinisha na uwekezaji huu katika bandari. Kwa hiyo hatua zinazofuata zinaendelea. Tunakwenda sasa kuingia kwenye mikataba ya miradi. Kinachofuata, kilichosainiwa sio mkataba kati ya DP World na Tanzania au DP World na TPA. Kilichosainiwa ni mkataba kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai kwa lengo la kuanzisha ushirikiano katika shughuli za kiuchumi na kijamii, ikiwemo ushirikiano katika swala la uwekezaji katika bandari. Kinachofuata sasa ndio tunaenda kwenye mikataba ya utekelezaji wa miradi kati ya DP World, kampuni hii kutoka Dubai, na shirika letu la mamlaka yetu ya kuendesha bandari inayoitwa TPA. Watakaa chini, watajadiliana, hatimaye wataingia katika mikataba ya miradi. Na tunazungumzia uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam, na tumetaja maeneo 7 na yatakayohusisha gati la abiria na gati 0 mpaka gati namba 7.
Haya ndio maeneo ambayo yanahusika na ndio maeneo ambayo yataingizwa katika mkataba.
Unakuwa na wasiwasi wewe binafsi kama waziri muhusika katika mpango huu, wakati ambapo Watanzania wengi bado wanauliza maswali kuhusiana na mkataba huu, na vile vile umeibua mijadala mingi tu, ni kana kwamba hawakupata elimu ya kutosha kuhusu kile ambacho kimesainiwa.
Sisi kama serikali tunaheshimu sana maoni ya Watanzania na inatupa faraja kwamba Watanzania wanafuatilia mambo katika nchi yao, wanafuatilia rasilimali zao na wangetaka maslahi ya nchi yazingatiwe, na hicho ndicho ambacho serikali itafanya. Lakini niseme kwamba elimu ni jambo endelevu. Kwa hiyo serikali itaendelea kutoa elimu kuhusu uwekezaji katika bandari na uwekezaji kwa ujumla wake. Lazima tuendelee kutoa elimu kwa sababu hakuna uwekezaji wote mkubwa ambao umewahi kuja bila kuwa na maoni mengi ya Watanzania, bila kuwa na kilio. Tunafahamu uwekezaji wa benki zetu NBC, CRDB, NMB ilikuwa na changamoto nyingi. Kwa hivyo serikali inakaribisha sana maoni haya na inakaribisha Watanzania kwenda kuwa macho, na sisi kama serikali tutaendelea kuzingatia maoni yao katika kuingia mikataba hii ili siku ya mwisho nchi iwe na maslahi mapana.
Ushirikiano huu kati ya Tanzania na Dubai, na Tanzania itanufaika vipi?
Kikubwa hasa kwenye mradi huu ambao tunaozungumzia uwekezaji bandarini. Bandari yetu tumefanya kazi kubwa katika kuiendeleza, lakini bado ufanisi haujafikia kiwango ambacho serikali inataka. Kwa mfano sasa tunazungumzia kwa kweli uwezo wetu wa kuhudumia mizigo pale bandarini, tunazungumzia sasa kwa mwaka takriban tani milioni 22, lakini wataalamu wanatuambia kwamba tukifanya vizuri, tukipanua bandari yetu, tuna uwezo wa kwenda mpaka tani milioni 50 mpaka milioni 70 kwa mwaka. Na kwa kufanya hivyo tutaongeza shughuli za kiuchumi katika bandari, tutakuza mapato ya serikali, tutapanua ajira za Watanzania. Kwa hiyo tunadhani sisi mkataba huu ni muhimu na ni muhimu sana uwekezaji uendelee ili bandari yetu ifikie kiwango kizuri cha ufanisi.
Naam, ni Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa mipango na uwekezaji nchini Tanzania, akihitimisha mazungumzo yake na mwandishi wa BBC Roncliffe Odit.